Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Mwigizaji wa filamu Tanzania na mjasiriamali, namzungumzia Esha Buheti, amezungumza kwenye Refresh kuhusu kitendo cha ndugu yake Alikiba kujihusisha na masuala ya mpira, though ni msanii wa muziki wa muda mrefu mwenye fan base ya kutosha kwenye muziki wake. And this is what she said.
Yale ni maisha ambayo amejichagulia yeye mwenyewe. Unajua kwenye maisha kuna maamuzi binafsi ya. Kwa hiyo kwanza itambulike tu kwamba yule mtu ana management, ana mke, ana mama, ana familia yake, then tunakuja sisi mashabiki. Kiukweli mimi niko kwa ajili ya kumsupport Alikiba na si kumkosoa. Kwa hiyo popote alipo na mimi nipo. Alikiba ana targets. Ana target zake, si mtoto yule, narudia tena. Yule ni mtu mzima, anajua nini anachofanya. Yeah. Kwa hiyo ana akili zake mwenyewe. Hafanyi kitu kwa kurupuka, namwamini.
But also, Esha ametueleza pia mara ya mwisho kuwasiliana na Jokate Mwegelo tangu afanikiwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ilikuwa ni lini.
Hapana, but tuko kwenye grupu moja na naona nikitumaga message anasoma, anasoma zile za kwenye grupu. Lakini nilijaribu kumtumia message nikampongeza na message ninayo. I wish ningeisoma lakini muda hautoshi. But ile message imeleta tiki moja tu, haijaleta tiki mbili. Kwa hiyo sielewi nimeblokiwa sijui nini. Anyway, lakini hayo ni maisha ambayo yalishapita. Mi mara nyingi si mtu wa kuweka visasi au vinyongo, kwa hiyo yani kiukweli sijui niongeeje, lakini niko vizuri tu.
Refresh.